Na aliamini kabisa ni mimi ndio nitakuwa mtu wa mwisho Kuendelea kumpa imani na matumaini Joshua.
Mike.
Na alikuwa akikaa anazungumza naye na akimpa mechi hasa katika zile mechi za FA ili kumjengea confidence. Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa sana kurestore psychology ya Joshua Mutale. Joshua Mutale hana tatizo na miguu yake, yuko vizuri kweli kweli. Shida ni kwamba namna ambavyo alianza vibaya. Yes, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, namzungumzia Mutale hapa, ya mwisho yani. Bodi ya ligi lazima tuwaheshimu Sisi sio wale wa kuwatunishia misuli bodi ya ligi.
Kabisa.
Sisi sio wale wa kuwatusi bodi ya ligi.
Nyie mmenyooka.
Sisi tumenyooka. Amesema muda umeisha, tunaondoka, lakini tumeomba tumalizie kumzungumzia Joshua Mutale. Kwa mwalimu aliamini kwa Joshua Mutale na akawekeza muda wake wote kwa Joshua Mutale kuhakikisha kwamba anakuja kufanya kazi iliyomleta Simba Sports Club. Leo hii tunamuona Joshua Mutale akifanya kazi ambayo wanasimba wote tunaifahamu. Na siku moja niliwahi kuzungumza kwenye kituo kimoja cha redio ni kwamba Mutale analaumiwa sana kwa sababu Mutale ndiyo mchezaji pekee ambaye alisajiliwa na wanasimba wote tukiwa tunamfahamu. Mutale ndio mchezaji pekee ambaye anasajiliwa, sisi wanasimba wote tumemuona kwa macho Mutale akicheza. Jean Charles Ahoua, sisi wanasimba hatukumuona, tumekuja kuona tu takwimu zake mwishoni baada ya kuwa MVP wa Ivory Coast na anakuja Simba. Kuna mtu hii leo ukimuuliza Chamou ametoka timu gani hawezi kujua, lakini kila mtu alikuwa anajua historia na ubora wa Joshua Mutale. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mno watu kumcriticize Mutale kwa sababu wanajua ubora aliokuwa nao kwa wa Dynamos sio huu ambao uko nao Simba Sports. Kwa watu wakawa wanamdai ule ubora wake, na leo ameonyesha ubora mechi iliyopita, na ndio man of the match eh? Yeah, ndio man of the match. Kusema kweli wewe, kwa Joshua Mutale kusema kweli amefanya unyama sana na ataendelea kufanya unyama mkubwa sana. Sasa kadri unavyochelewa kucheza na Simba ndio unakutana na Joshua Mutale, unakutana na Mpanzu, unakutana na Kibu Dennis.
Rastaman.